Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV. Leo uko nami Hamida Hassan kama kawaida, mama wa tiba asilia, urembo. Kama unavyoniona leo nimekuja na urembo, naweza kuita ni urembo lakini ni urembo ambao ni tiba asilia. Leo nitakuelezea tiba ya fungus. Watu wengi sana wana fungus lakini hawajui kama hina inatibu vizuri sana na inakufanya ujisikie ukiwa na amani na hutopata tena fungus kwenye vidole vyako. Wanaume wengi sana wana fungus. Fungus zimekuwa zikiwasumbua mpaka wanashindwa kuvaa soksi, lakini pia wapo wanaovaa soksi wanashindwa kuvua kuingia ndani kwa watu kwa sababu wanaogopa harufu. Unajua fungus inaleta harufu eh? Sasa nikupe siri kubwa ya hina. Hina hii ya majani, hina mbichi, ni dawa nzuri sana ya fungus ambayo inatibu vizuri sana na utasahau kabisa hilo tatizo la fungus. Kama hivi hina hii uwe nayo, hii ni hina mbichi kabisa, nimeitoa kwenye mti. Ukishakuwa na hina kama hii unaichambua, unatoa vijani jani vyake. Hivyo vijani vyake unaviponda ponda. Mimi nimeshaviponda hivyo vijani kama unavyoona, nimeviponda vijani vimekuwa kama hivi. Lakini ukishaponda ukaweka pembeni, unakuwa na sabuni yako. Sabuni unakuwa pia na maji kama tunavyoyaona na beseni. Maji haya ni kwa ajili ya kumuogesha, na kisha imetakata unafuta. Baada ya kufuta unachukua ule mchanganyiko wako unapaka sasa kwenye vile vidole. Nafikiri nitakuonyesha mfano, utauona. Ndio unachukua ile hina unapachua vidole kama hivi, unampaka, unapaka hivi kama hivi, unapachua unapaka. Nadhani unaona hina yetu ndio hii hapa. Baada ya kupaka ule mpako, unavaa socks, unakaa kwa siku nzima na ile hina na socks. Baada ya hapo ikifika jioni unaosha. Osha vizuri, lala. Baada ya hapo fangasi zote zitaisha na utasahau, na hatakuwa na harufu kabisa kwenye miguu, na atakuwa na amani ya kuingia popote pale bila kuvua soksi, na atasahau kabisa tatizo la fangasi. Kwa hayo machache, unaweza ukanicheki siku nyingine hapa hapa Sheko TV.